Kitu hiki kilinigusa kwa sababu timu zote mbili zimetumia muda mrefu sana kuishi barabarani kwenye centers za viunga vya jiji la Dar es Salaam kuhamasisha watu wake kwenda viwanjani, kujaza kiwanja, kwenda kushangilia timu zao. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini huwa nimejiuliza, unajua hizi timu ukienda mtandaoni, Simba ina watu milioni 4 supporters wa followers tunawaita milioni 4 na Yanga wana milioni 2, wanakaribia milioni 3.
Mhm.
Ukienda kwenye insights utakuta inakugaia mpaka maeneo watu wanapotoka. Lakini wengi wanakuwa wanatoka Dar es Salaam kwa sababu base ya timu hizi mbili iko Dar es Salaam. Yes, wanaweza kuwa wako nje wengine, mtu anaweza kuambia wengine walikufa, wengine sijui ni wamelike tu, wamefollow tu, lakini all in all wengi wanaokufuata ni wale ambao wanapenda hicho kitu. Kwa followers milioni 4, hebu tafuta 100,000 tu ambao wanaishi Dar es Salaam. Kiwanja cha Taifa kinajazwa na watu 57,000.
Mhm.
Si ndio?
Ndio.
Najiuliza, do we need tena clubs kuweka budget ya kupeleka watu barabarani kuwahamasisha watu kuja kuujaza uwanja wa Taifa?
Kuhamasisha.
Out of milioni 4 tunashindwaje kupata watu 57,000 ambao wamehamasika kuipenda timu yao inavyofanya vizuri wakaja kiwanjani without kutengeneza budget nyingine ya kukufuata Mbagala Zakhem, ya kukufuata Bunju, ya kukufuata sijui wapi uliko. Unajua hawaendi hivi hivi, kuna costs zinakuwepo, sio?
Ni budget ndio. Mhm.
Lakini najiuliza tena huko nyuma watu walikuwa wanajaza uwanja wa Taifa saa 4 asubuhi. Back in the days, saa 4 asubuhi Simba na Yanga watu wamejaa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Leo hata mechi ya Simba na Yanga ikija, unaona kilichofanyika. Kama mechi ijayo ni ya Simba au ni ya Yanga, wale wanasema ni ya kwao, bado watakuja redio EFM, watakwenda kwa redio nyingine, watapita barabarani, watatengeneza budget kwenda kuita watu kuja kiwanjani. Tumekutwa na nini? Wapi pamebadilika? Yaani wapi panasababisha watu wanaonekana sasa hivi wanazipenda timu, lakini wanazipenda artificially. Wanazipenda tu kwa sababu ata follow kwenye Instagram, ata like ukiandika kitu, lakini moyoni kama watu walikuwa wanazipenda hizi timu awali, kwamba Simba walikuwa wanacheza pale mechi za CAF, hakukuwa na road shows za kuita watu, lakini kiwanja kilikuwa kinafurika. Wai Simba leo wanacheza mpaka wanafika hatua mpaka kwenye robo finali za CAF, lakini bado wanatengeneza budget ya kwenda kuita watu Mbagala Zakhem waje kuiangalia Simba. Young Africa kwa outstanding performance ya jana, mechi ijayo wakitaka kuja kucheza hapa na Real Bamako, wataingia tena barabarani kuwaita watu wale wale waje kuiangalia timu yao. Why? Wamekutana na nini wa Tanzania?
Biashara matangazo.
Do we need to go to do road shows barabarani kukusanya watu na vigoma? Jamani, njoo tuiangalie Yanga.
Unaenda extra mile.
Yanga with that performance ya jana.
Unasikia jemedari, inawezekana wakati mwingine mtu anajisikia faraja ile kukumbushwa. Kuna mwingine anajisikia faraja akimwona msemaji ameingia mtaani, anamhamasisha aje kwenye uwanja. Kwa hiyo na yeye anasema okay, kumbe nathaminika. Hivyo kuhamasishana tu, yani kukumbushana pia.
Hakuna
Inawezekana nakumbuka, lakini nikumbushe tu.
huoni kama kuna sehemu tumekengeuka? Kwa sababu kama kukumbushana ingekuwa ni kitu cha msingi hivyo na watu lazima waende kwa kukumbushwa kufuata barabarani, kwa nini hatukuanzia huko nyuma?
Mm. Mimi nafikiria labda kuwepo kwa hizi channels kama Azam TV. Azam TV hujua wamemrahisishia sana mtu, anaona ekaeka foleni ya Dar es Salaam, nihangaike mpaka Taifa nifike, wakati nikiwa nimelipia kisimbuzi changu cha dish au antena natulia nyumbani, pengine kinafanya wengi wanabaki nyumbani.
Sawa.
Sasa wanatoa hamasa ili mtu anyanyuke aende. Siku za nyuma hakukuwa na mambo kama hayo.
Najaribu kukuelewa.
Mhm.
Lakini tukija barabarani tukikuhamasisha ndo unakuja kiwanjani tunajaza watu 57,000, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tusipokuhamasisha, tukikuacha nyumbani, wewe utabaki nyumbani, alafu wewe utasema mimi naipenda timu yangu, si ndio?